Yaani unajua kwa hivi, kila Yanga wanachokifanya ni kwa maslahi ya vilabu 16 ukitoa Simba. Yaani haya maamuzi ambayo Yanga anayachukua saizi vitakaofaidika ni vilabu vingine kuliko hata wao. Kwa sababu ukiangalia Yanga haathiriwi sana na maamuzi ya marefa. Ila maamuzi ya marefa yanaathiri ubingwa wa Yanga. Yaani Yanga anapokuwa uwanjani, marefa hawaathiri. Hapo tunamzungumzia kwanza huyu Wilfred Kidao, kwa nini ameambiwa ajiuzuru?
Ajiuzuru.
Wilfred Kidao ni katibu mkuu wa TFF. Ina maana chama cha marefa, chama cha waamuzi kiko chini yake.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga anataka ajiuzuru kwa sababu ameshindwa kuwasimamia wale watu. Sio, unaelewa?
Ndio.
Yale maamuzi ya marefa Yanga hayawaathiri kwa kiasi kikubwa, lakini anaathiri ubingwa wake, kwa sababu Yanga akishinda mechi, mfano mechi ijayo ambayo anayemfuata Yanga alipaswa kufungwa, lakini kwa maamuzi ya refa akashinda, tayari ushamuathiri Yanga.
Anashinda.
Kwa ndio maana Yanga anasema ujamaa atoke, na kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania lazima ili swala lifanyike.
Kwa maslahi mapana ya soka la Tanzania, Wilfred Kidao lazima ajiengue kama ambavyo anasema Dar es Salaam Young African
Mimi mwanzoni nilikuwa najiuliza hao marefa mbona waadhibiwi? Hao marefa, chama cha marefa kinasimamiwa na nani? Jana nikapata ufumbuzi kwamba chama cha marefa kiko chini ya Kidao.
ya Kidao. Na hata jana ile taarifa ya bodi ya ligi uliona kwamba anasema hivi kuna maamuzi mengine yanatoka ngazi za juu, kwamba wao wenyewe bodi iko inajitegemea lakini inashindwa kutoa maamuzi.
Yaani bodi yenyewe haina maamuzi juu ya baadhi ya maamuzi. Ina maana kuna uwezekano maamuzi ya waamuzi, bodi ya ligi wanataka watolee maamuzi, lakini kwa kuwa yako nje ya maamuzi yao yanaamuliwa na watu wengine.
Na leo nilikuwa nafuatilia baadhi ya vipindi mbalimbali vya michezo, nilimsikia Jemedari Saidi akizungumza kwamba anaona kama Yanga wanachokifanya si haki.
Jemedari kwanza ifahamike tu ana shida zake binafsi na Yanga. Yaani Jemedari linapokuja swala la kuizungumzia Yanga, no matter Yanga amefanya mazuri kiasi gani, lakini Jemedari hawezi kuyaona. Jemedari ni CEO wa JKT. I don't know ametumbuliwa au la.
Ambaye na mwenyewe kibarua chake tunaona vya chini chini kama kinataka kuota nyasi hivi.
Kama kinataka kuota nyasi, lakini kama CEO wa mpira haoni faida ya hichi tunachokifanya, tunakuja kugundua kwamba huyu amekaa kiushabiki kuliko kiuongozi. Hamna viongozi wasiopenda hichi anachofanya Yanga wa mpira wa Tanzania.
Swali lake nasema Yanga walikopo wapi kudai fedha zao za CRDB, wanadai hivi sasa wakajumuisha yote kwa pamoja na akisema hawachezi hata fainali yenyewe kama endapo hawajaingiza mzigo.
Sasa kwani Yanga Ally Kamwe alisema kwamba jamani tushaandika barua nyingi. Kwa Yanga walitaka watoke hadharani watangaze jamani hatujalipo. Na mimi kitu nachojiuliza benki kama ya CRDB nchi hii ilivyokuwa mahiri, Hivi kweli inaweza ikashindwa kulipa
Ikawakopa Yanga.
Ikawakopa Yanga kweli? Hilo swala mimi siungi mkono.
CRDB wanajaribu kuwa kausha damu.
CRDB kweli wanawapa Yanga, wanashangilia kombe la mkopo. Kubaliane tu, hawa watu washazingua, wange step down. Alafu jana nimemsikia yule msemaji wao Boimanda anasema ligi inaisha tarehe 22. Haya, ngoja tuone.
Kwa maana yake uione hiyo tarehe ligi kiisha.
Sasa inaishaje wakati Yanga achezi mechi mbili? Maana Yanga
Yanga sasa hivi sio mbili, yaani michezo iliyobakia hawachezi na mchezo wa CRDB tena hawachezi mpaka mpunga uingie.
CRDB wa advantage asilimia za kucheza ni kubwa kwa sababu si hela tu. Ina maana CRDB hajaingizwa huku, si hela tu.
Sawa ni hela.
Ina maana wakiingiziwa hela yao Yanga anapeleka timu
Lakini kwa matukio TFF tayari washaichafua CRDB.
vibaya mno. Yaani kwa kweli mimi nadhani kikao cha CRDB na TFF kitakuwa kikubwa. CRDB anaweza akajiondoa kwa sababu tayari ashachafuliwa brand yake. Yaani kuonekana kwamba mpaka leo msimu mzima, unajua ni msimu toka Zanzibar kipindi kile mpaka leo msimu umekata, zaidi ya mwaka umeisha. CRDB kweli pesa kama hiyo ndani ya mwaka mzima hajalipa ni uongo. Kwa hiyo tayari wenye mamlaka washaichafua. Sasa sijajua ni TFF au ni bodi ya ligi waliokula hiyo hela. Maana hiyo hela imezimwa hiyo. Kwa CRDB ilivyo hapana, haiwezekani. Mimi natamani CRDB waje watoe neno kukemea hivi vitendo.
Sio, unaelewa?
Sasa
Watoe neno, na kama Yanga ingewapendeza wangemtoa huyo kiongozi wa serikali tukamjua.
wamtaja hadharani.
Wamtaje.
Ally Kamwe jana kaongea mpaka mishipa imemsimama, lakini hajamtaja.
Hawamtaje tu kwa sababu no way out.
Basi bodi ndio inatakiwa wamtaje kama walivyosema kwenye kikao cha ndani,
Hawawezi kwa sababu kama wameenda kumtajia ndani na maana hawawezi kumtaja.
lakini nje hawajamtaja.
Nje hawajamtaja. Sasa na mimi bodi naona kama bodi na wenyewe ni wanafiki. Alafu bodi wanatu sio wanachukuliaje wa Tanzania? Bodi wenyewe sio walituambia mabausa Yanga ndio wamezuia mlango.
Ndio, ndio
Au sio wale wakasema kuna uchunguzi unafanyika.
unafanyika ndio.
Kwa malalamiko kwamba walipokea mabausa Yanga waliwazuia, lakini wakasema yaani bodi wanatuchukuliaje sisi?
Mara saa hizi bodi yao wanasema kwamba simu ilipigwa,
Kuna kiongozi. Sisi tuwaeleweje?
msifungue mlango.
Na huyo kiongozi ana mamlaka gani kuzidi bodi ya ligi na TFF? Hivyo watu kweli waondoke. Kwa sababu kama mtu anatoka nje ya mpira, ina maana yuko nje.
Hapo nje.
Si ndio? Anakuja anasema msifungue mlango, ina maana lazima meneja uwanja atakuwa alitoa taarifa. Jamani, kuna kiongozi kanipigia nisifungue. Ah, ni huyo. Ah, acheni, acheni. Kaka, iko hivi hii bodi. Wale watu waliotajwa kama ni wahusika waondoke.
Sawa sawa. Bwana, hayo ni maneno ya kwake MCHOME, shabiki lalia wa wekundu wa Msimbazi Simba, akisema hao ambao wametajwa kama wapo basi waweze kuondoka, tuachie mpira wa Tanzania na Yanga aweze kucheza mchezo uliobakia. Yanga ana mchezo na Simba, ana mchezo na Tanzania Prisons, lakini pia ana mchezo na Dodoma Jiji. Je, watacheza kama ambavyo wanazungumza, lakini pia wakihitaji fedha zao ambazo walishinda kikombe cha CRDB Federation pale visiwani Zanzibar, ambako fainali hiyo tena imepelekwa huko huko visiwani Zanzibar, wakisema kuwa mchezo huo hawachezi mpaka kibunda kiwekwe kibindoni. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Ukienda pale Instagram andika Geoffrey Kalunduka, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Lakini usisahau